Na mtazamaji, tuangazie taarifa hiyo kuu ambapo biwi la simanzi liligubika kijiji cha Kangeso katika eneo bunge la Rongo kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Dalmas Otieno Anyango. Familia, majirani na viongozi kutoka mirengo yote ya kisiasa wamemwomboleza Dalmas kama kiongozi wa mabadiliko aliyetekeleza jukumu muhimu katika kufanikisha maendeleo katika eneo bunge la Rongo, eneo la Nyanza na katika taifa zima kwa ujumla. Marehemu Dalmas alipatikana amefariki nyumbani kwake Kileleshwa jijini Nairobi leo asubuhi.
Was resting in the morning and then he didn't get up. He was unresponsive. So we got information that he was not coming downstairs from his bedroom. And therefore it prompted my brothers to intervene and find out what happened. But when they got to him, he was not responding. He had no pulse. So when the ambulance came, they declared him dead.
Katika kijiji cha Kangeso, eneo bunge la Rongo, kaunti ya Migori, habari za kifo cha ghafla cha jirani yao na aliyekuwa mbunge wa muda mrefu Dalmas Otieno Anyango bado zinazidi kuwatatiza wengi. Ndugu yake wa kambo ambaye ni chifu wa zamani Morris Ariyo alimkumbuka Dalmas kama kiongozi mwenye maono ambaye alitekeleza jukumu muhimu katika kuanzisha taasisi za benki, vyama vya ushirika na miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo hilo, huku akifadhili elimu ya wanafunzi kadhaa.
Dalmas has also brought to us Rongo University here, which people were just dreaming, could it be? And all those he brought, and KCB Bank, people could not remember that those could happen here.
Jirani Onyango Ngeri aliongeza kuwa Dalmas atakumbukwa hasa kwa juhudi zake za kutetea marekebisho ya umri wa kustaafu kwa watumishi wa umma kutoka miaka 55 hadi miaka 60.
I think all Kenyans will remember him for that. Up to date, we are getting that. His brain brought this when he was in that government of Kibaki. We can still remember him as workers of this country. But Dalmas brought this 60 years retirement age.
Huku akiwa amehudumu kwa muda mrefu katika utumishi wa umma ambao ni zaidi ya miaka 35, marehemu alihudumu katika baraza la mawaziri. Atakumbukwa kama mtu mashuhuri katika uongozi wa taifa hili na pia kama mzungumzaji au mlumbi hodari na mwenye ufasaha mkubwa. Rais William Ruto aliwaongoza Wakenya kumwomboleza Dalmas Otieno huku akimuenzi kwa uongozi wake wenye maono. Katika mtandao wake wa X, Ruto alisema Dalmas alikuwa mtu mwerevu, mwenye maendeleo na mchapakazi, mwanasiasa ambaye mawazo na uongozi wake utaendelea kukumbukwa na kulainisha vizazi. Ruto alitaja kifo chake kuwa pigo kubwa kwa taifa hili. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alikumbuka Dalmas katika siku zake katika baraza la mawaziri, huku akimkumbuka kama mtumishi wa umma aliyejitolea, mwenye nidhamu na ari ya kazi isiyo na kifani. Spika wa bunge la taifa Moses Wetangula alimkumbuka Dalmas kuwa mtu mtulivu, mwerevu na mwenye uwezo wa kusuluhisha migawanyiko. Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen alimkumbuka Dalmas kwa mtazamo wake wa kupima masuala ipasavyo, uadilifu na uhuru wake wa kimawazo. Naibu mkuu wa wafanyakazi, utoaji huduma na ufanisi wa serikali Eliud Owalo, ambaye alikuwa na uhusiano wa kikazi na marehemu Dalmas kwa miaka 30, alimsifu kama kiongozi mahiri na mlumbi, mwenye maono na mfanyabiashara stadi na mwenye shauku isiyoyumba kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga alimkumbuka Dalmas kwa uongozi wake thabiti na mchango wake muhimu katika ajenda ya maendeleo nchini ambayo ilimletea heshima na kumfanya kupendwa sana kote nchini. Tilio Marco, Darubini Wikendi.